Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Abeki mke wangu.
Aya, karibu mezani.
Tayari sio?
Mm. Aya, karibu.
Love game, moyo wangu umefungwa na kila hatua najua tumekutana kwa sababu si mchezo wa bahati, ni hisia zangu kweli.
Aya, karibu chakula.
Nikikushika mkono dunia inang'aa. Nisamehe nikikosea, moyo ni dhaifu, lakini kwako nitasimama.
Wow. Chakula kitamu sana.
Asante.
Basi tule ama.
Ah, wewe endelea.
Bahati ni hisia zangu kweli, nikikushika mkono dunia inang'aa.
Temu zimeenda na bado hata sijaosha hata vyombo. Acha seti seti hapa. Alafu nipike huu mkahawa kwa sababu watu wa kwangu mimi naelewa mwenyewe. Akifika hapa ni kelele tu, kelele. Acha malize kuosha.
Katika love game, moyo wangu umefungwa na kila hatua najua tumekutana kwa sababu si
Bwana Amiri.
Niambie bro.
Safi, inakuwaje?
Fresh tu, karibu.
Nakuona shughulikia vyombo vyombo si?
Tunaelewa tena business zimefika harakati hizi.
Kweli bana. Nimechelewa ama nishapata kawa mimi?
Sawa leo bwana. Nimekuja late tuelewa hamna chochote. Nimefika ile mida sasa zetu sasa. Tupate mkahawa.
Sasa hamna shida, naweza piga story moja mbili tatu.
Sawa, hakuna tatizo.
Alafu bro, mimi kuna jambo moja kwa nataka nikwambie bro.
Sema tu, hakuna tatizo.
Yaani siku hizi yule wife wangu yani amebadilika sana.
Kwa nini tena?
Yaani nahisi kama penzi letu ndo limekuwa jipya.
Jambo la heri basi.
Yaani mtoto ana mapenzi sijui ni ya Kihindi, sijui ni ya Kiamerika, yaani mpaka mwenyewe nasikia raha yani mwenyewe.
Kwani ulimpata wapi?
Unajua mtoto mwanzoni ilikuwa tuelewani vizuri. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu.
Basi vizuri.
Sasa na wewe vipi kuoa ama wewe ndo unataka kuwa bachelor?
Kuelewa tena mtaji wangu kaka. Sasa nikisema nioe, huyu ndo bibi yangu tayari.
Ya, lakini mwanaume siku zote kujituma bro.
Sawa, lakini mtasubiri sana basi.
Sawa basi, haina shida bwana.
Sawa, acha mimi nijishughulishe hapa. Tunaelewa ikifika mida mida wateja si wanafika hapa. Sasa wakipata tena hakuna kitu hapa itakuwaje?
Sawa basi bro, mimi nitarudi baadaye.
Sawa, karibu tena.
Ah, asante.
Sawa sawa kaka.
Mwizi! Mwizi! Jamani, ameniibia! Mama bro, kisha nipotee huyo jamaa.
Yeah.
Lakini si ni viatu vyake hivi?
Ni viatu hivi.
Inaonekana basi ameenda na hii.
Mazo mzigo ni wa maana msee. Sasa mimi nafanyaje sasa hivi bana?
Tuna hii njia mwana.
Unahakika itakuwa ni hii kweli?
Toka na hicho nzetu.
Unajua nini Fatuma? Mimi naiba kwa ajili yako. Mimi naiba, nafanya mambo yote kwa ajili yako. Mimi najua kabisa umeolewa. Lakini mimi naiba, nafukuzwa huko, naitwa mwizi kidogo, nataka kuuliwa leo. Mpaka bwanako atakuniua mimi.
Lakini Boyka, sasa mbona uibe?
Naiba kwa sababu wewe ufurahi, wewe usikie raha mchumba, seti naiba kwa sababu nijifurahishe mimi mwenyewe.
Kwani huwezi fanya kazi? Hii mambo ya kuiba mwisho sijui ukaja ukachomwa.
Kazi mpaka saa ngapi kazi? Yaani mimi ukiniangalia mimi ni mtu wa kungoja mshahara kweli. Tina mgoja bosi aje nilipe.
Kwani huwezi, mbona wenzako wanangoja wewe kwa nini usingoje?
Mimi nataka cha haraka ni timta, najua fasta tarina kuletea mchumba wa riziki.
Haya hivi ungeshikwa.
Nishike wapi wewe mwenyewe sielewa hapa naye mchumba.
Sasa nani
Kuna ngoma, kuna pesa, kuna madocument kibao yani.
mimi hiyo goma hiyo pesa nazifanyia nini?
Usianze hayo mengine yote nitamaliza mimi. Nitamaliza mimi. Wewe mzigo.
Sasa mimi naupeleka wapi?
Nenda nao nyumbani.
Umesema bwanangu amekufukuza. Akikuona huko ndani.
Bwana ana nini kwani wewe sote kwenye kikapu hapo?
Kikapu gani?
Kikapu si una kikapu?
Boyka, lakini unaona hii basi hii mara mwisho usiibe tena.
Sawa, sibi tena. Sibi tena. Sawa.
Umetafuta upatikani. Lakini kwako nitasimama, sitarudi nyuma. Love game, ni wewe na mimi, tukiwa pamoja hakuna wa kutushinda. Love game, safari ya roho, na hii milele sitakuacha.
Huwa naonaga mwanaume hapa. Lakini hakuna shida.
Sawa.
Nitarudi baadaye basi.
Sawa.
Sawa, bedheo hapa kuwa makini kwa sababu kuna vibaka sana.
Sawa, nimekuelewa. Samahani.
Bila samani.
Nilikuwa nauliza kwa mama mwingine hivi kama mjua Fatuma hivi.
Oh, Fatuma. Namfahamu nimeshampata hapo.
Oh, sawa.
Mimi labda ninaweza kupeleka.
Sawa, ina shida.
Acha basi tuongozane.
Sawa.
Toka sijui ni nani. Okay, sasa lakini hii nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kupiga kona tu iko na mlango wa blue. Hiyo ndio bibi yake Ngovi.